Kwa majina nafahamika kama Nuzla Sabki na mimi ni msanii katika kipindi au tamthilia ya Sanura ambayo inapatikana pale Maisha Magic Plus ndani ya DStv channel 163 au pia unaweza kuipata katika GoTV Super Channel 8 ambayo itakuwa inaonyesha kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mida ya saa 1:30 hadi saa 2.
Jamani Dula, hongera. Ujue mimi mwenzako usiku kucha mimi sijalala na kutilia wewe dua. Ona maombi yalivyojibiwa.
Urongo, hujalala. Hujalala nini wakati ulikuwa ukitopaka korongo?
Alikuwa naomba kwa ndimi.
Angalia Dula, wajua mimi ndo nakujali sana. Eh? Alafu wewe nenda kwa huyo mwimbaji taarabu wako akuimbie hizo taarabu.
Alokwambia nataka mwimbaji taarabu nani? Kwani mimi ni muhenga?
Dula ni wangu.
Dula ni wangu mimi. Dula ni Dula.
Nakwambiaje utakoma?
Na katika Sanura nafahamika kama Fatma, na Fatma ni msichana ambaye anataka kuishi maisha ambayo hawezi kuyamudu. Ya pili ni kwamba Fatma ni msichana mpambe sana, yaani anapenda aonekane mrembo kila wakati. Ya tatu, Fatma anapenda wanaume sana na pia angependa pia yeye kuolewa na kustirika katika ndoa.
Ukichelewesha maelezo kama hivyo mimi damu huniganda. Hebu nyosha maelezo.
Ah, we nawe huelewi. Si huyu mmoja ambaye kila mmoja yamsifu kwa sura na mwili wake.
Vitu viwili ambavyo vinaendana kwa Fatma na Nuzla, Fatma ni mcheshi na Nuzla pia katika maisha yake halisi ni mcheshi. Fatma ni mtu anapenda sana upambe na Nuzla pia anapenda upambe sana. Kuna baadhi ya wahusika ambao nakubali sana kazi zao katika tamthilia ya Sanura. Wa kwanza akiwa ni Nyashe ambaye tunaendana sambamba katika tamthilia hii, alafu kuna Mzee Kisasi, mzee wa Mbinde, alafu Dula. Sanura ni moto. Kupitia tamthilia ya Sanura watazamaji wataweza kujifunza mambo mengi sana kama nafasi ya mwanamke katika jamii, na pia tutaweza kuona tamaduni tofauti.